DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Rais Abdelmadjid Tebboune wa Algeria ametangazwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika Jumamosi. Aliyekuwa mgombea wa urais wa upinzani nchini Venezuela amekimbilia Uhispania kuomba hifadhi. Na rais wa Tanzania ameviamuru vyombo vya usalama nchini humo kuchunguza visa vya utekaji nyara na mauaji. Habari kamili. Algiers. Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune amechaguliwa tena kuiongoza nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika kwa kupata asilimia 95 ya kura baada ya uchaguzi uliofanyika siku ya Jumamosi. Matokeo hayo yametangazwa jana jioni na mkuu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya nchi hiyo Mohamed Charfi. Tebboune mwenye umri wa miaka 78 alitarajiwa kuibuka mshindi wa uchaguzi huo aliyokuwa akichuana dhidi ya mgombea anayeegemea sera za dini ya Kiislamu Abdelali Hassan na msoshalisti Yusuf Uchiche. Tebboune alitumia kampeni yake kuwahimiza wapiga kura kujitokeza kwa wingi kwenye uchaguzi wa mwaka huu, akilenga kuifuta rekodi ndogo ya wapiga kura katika uchaguzi uliomwingiza madarakani kwa mara ya kwanza mwaka 2019. Hata hivyo, hadi sasa takwimu kamili za wapiga kura walioshiriki uchaguzi wa Jumamosi bado hazijatolewa. Wapinzani wa Tebboune hata hivyo pia wamelalamikia uwepo wa hitilafu kwenye zoezi la kuhesabu na kujumlisha kura. Caracas. Aliyekuwa mgombea urais wa upande wa upinzani nchini Venezuela Edmundo Gonzalez ameikimbia nchi hiyo na kwenda Uhispania kuomba hifadhi kufuatia mzozo wa kisiasa na kidiplomasia ulioibuka nchini humo baada ya uchaguzi wa mwezi Julai ambao matokeo yake yanazozaniwa. Gonzalez aliyechuana na Rais Nicolas Maduro ambaye alitangazwa mshindi wa uchaguzi huo aliwasili Uhispania usiku wa kuamkia leo akiwa amefuatana na mkewe. Taarifa za kuwasili kwake zimetangazwa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Uhispania. Baadaye mwenyewe alituma ujumbe kwa wafuasi wake akiwataarifu kwamba amelazimika kuondoka Venezuela kutokana na vitisho na ukandamizaji, lakini amewahakikishia ataendelea kupambana kurejesha demokrasia nchini humo. Upinzani nchini Venezuela unasema matokeo ya uchaguzi wa rais wa Julai 28 yalimpatia ushindi Gonzalez, na walichapisha mtandaoni matokeo ya hesabu za kura wanazosisitiza zinaonyesha ushindi wa upande wao. Rais Maduro ameyapinga madai hayo na kusema kumekuwa na njama kutoka wanasiasa wa mrengo wa kulia kuihujumu serikali yake. Dili. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis anatarajiwa kuwasili leo nchini Timor Mashariki, kituo cha tatu cha ziara yake ya kuyatembelea mataifa manne barani Asia na kanda ya Pacific. Kwenye mji mkuu wa taifa hilo la kusini mashariki mwa bara la Asia, maandalizi ya kumkaribisha Papa Francis yanaendelea, ikiwa ni pamoja na usafishaji wa barabara na mamlaka zinawahamisha masikini wanaoishi mitaani. Waumini wa Kikatoliki kutoka maeneo mengine ya nchi hiyo pia wanamiminika kwenye mji huo uitwao Dili kuja kushuhudia ziara ya Papa Francis anayekuwa kiongozi wa kwanza wa kanisa Katoliki kuitembelea Timor Mashariki tangu ilipojitangazia uhuru mwaka 2002 kutoka Indonesia. Akiwa kwenye taifa hilo lenye idadi kubwa ya raia wa Katoliki, Baba Mtakatifu Francis atafanya mazungumzo na viongozi wa kisiasa na kidiplomasia na kuongoza misa inayotazamiwa kuhudhuriwa na waumini 700,000. Dar es Salaam. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema ameviamuru vyombo vya usalama nchini humo kufanya uchunguzi wa matukio ya utekaji nyara na mauaji, saa chache baada ya mwanasiasa wa chama cha upinzani kupatikana akiwa ameuawa. Ali Mohamed Kibao, mjumbe wa kamati kuu ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, alitekwa nyara siku ya Ijumaa na watu waliojitambulisha kwa maafisa wa polisi akiwa safarini kutoka Dar es Salaam kwenda mji wa mwambao wa Tanga uliopo kaskazini mashariki mwa Tanzania. Duru zinasema kundi hilo la watu lilisimamisha basi la abiria alimokwamo Kibao na kumwamuru ateremke na kutokomea naye kusikojulikana. Mwili wake ulipatikana jana Jumapili nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam ukiwa na majeraha ya vipigo na tindikali.
Katika ujumbe wake wa rambirambi aliotoa kupitia mtandao wa kijamii wa X, Rais Samia amesema ameelekeza vyombo vya usalama kuchunguza kisa hicho na vingine vya utekaji nyara na mauaji ambavyo vimeripotiwa nchini humo miezi ya karibuni. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Khartoum. Mashambulizi ya makombora yamewaua watu wasiopungua 21 kwenye soko moja kusini mashariki mwa Sudan jana Jumapili, siku moja baada ya watawala wa nchi hiyo kupuuza rai ya kuwalinda raia iliyotolewa na jopo la wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Mtandao wa madaktari wa Sudan umelilaumu kundi la wanamgambo la RSF kuhusika na shambulizi hilo kwenye mji mdogo wa Sennar. Mbali ya vifo vya watu 21, wengine zaidi ya 70 wamejeruhiwa. Shambulio hilo ni moja kati ya mengi yaliyosababisha mamia kwa maelfu ya vifo vya raia nchini Sudan tangu kuzuka kwa mzozo mnamo Aprili mwaka jana kati ya jeshi la taifa na kundi la wanamgambo wa RSF. Limetokea siku moja tangu jopo lililoundwa na Umoja wa Mataifa kutoa ripoti iliyosema wataalamu wake wamebaini ukiukwaji mkubwa wa haki za watu unaofanywa na pande zote mbili hasimu nchini Sudan. Damascus. Mashambulizi ya anga ya Israel yaliyoyalenga maeneo matano ndani ya Syria yamesababisha vifo vya watu wasiopungua watano. Hayo yametangazwa na vyombo vya habari vya Syria pamoja na shirika linalofuatilia haki za binadamu nchini humo. Taarifa zinasema ndege za kivita za Israel ziliyalenga maeneo ya kijeshi kwenye jimbo la Hama lililopo magharibi mwa Syria. Mkurugenzi wa hospitali ya serikali kwenye eneo hilo amesema mbali ya watu watano waliouawa, wengine 19 wamejeruhiwa na baadhi yao wako kwenye hali mahututi. Israel imekuwa ikifanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Syria kwa kile inachosema ni kuzuia kutanuka kwa ushawishi wa kijeshi kutoka Iran na makundi ya watu wenye silaha inayoyafadhili. Islamabad. Maelfu ya wafuasi wa waziri mkuu wa zamani wa Pakistan aliye gerezani Imran Khan walikusanyika kwenye viunga vya mji mkuu Islamabad jana Jumapili kushinikiza mwanasiasa huyo aachiwe huru. Khan yuko gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja kutokana na kesi zaidi ya 150 zilizofunguliwa na mamlaka za nchi hiyo. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.